Hello, jambo tena, jambo mahali kwenye mnapatikana. Mungu awabariki. Karibu tena kwa kipindi Fundisho Letu. Asante kwa wote ambao wanaendelea kutufuata mahali kwenye unapatikana. Mungu akubariki na Mungu akuongezee. Hiki ni kipindi Fundisho Letu. Kama kawaida, tuko hapa kwa ajili ya kufundishana, na sikusema mimi ambaye naongea hivi najua kila kitu, lakini kidogo ambao Mungu amenibariki nayo naenda niko partager kufundishana kwa maisha yetu ya kila siku, hata na wewe ukakuwa na kitu ambacho inaweza saidia society. Karibu sana. Bila kukawa, leo ni Happy Father's Day. Mungu awabariki mahali kwenye mko, wanaume kila mmoja mahali kwenye anapatikana, coup de chapeau na wapepea, hii ni mikono yenu kabisa. Leo kome ni Father's Day, leo nataongelea muhimu ya baba. Nini baba ni mtu gani? Namna gisi baba anajitoa kwa ajili ya familia yake. So tutakuwa na namna gizi tutaongelea baba. So utaona muhimu ya baba na ile baba amefanya ni mengi, sijui kama tunaweza explain namna gani. Happy Father's Day tena mahali kwenye wa baba nyote muko, tunawapenda na tunawashukuru sana. Acha tuanze na fundisho letu ya Happy Father's Day. Muhimu ya baba. Baba ni mtu gani? Baba ni kichwa ya familia. Baba anajitoa sana kusema familia yake iendelee. Ukiona familia inaendelea, iko na ordre, watoto biko na adabu, inatokana na baba na mama. Lakini saa hizi gizi tuko naongelea juu ya wababa, leo tutatia wababa mbele, wamama hatukatae kama mnafanya vitu vingi na nyewe tutaongelea, lakini leo tunaongelea kwanza muhimu na kazi gani ambayo baba amefanya. Baba amejitoa sana ili watoto waendelee. Ona watoto ambao mmekomala kama sisi ambao tumekomala. Wametusomesha, wametukulisha, wametufundisha neno la Mungu, ni jambo la kushukuru. Kuna watoto ambao wamekomala bila wazazi, bila baba mzazi, lakini Mungu amekuwa baba wao, paske Mungu hasahau na baba wa wajane. Wewe ambaye uko mjane, umepoteza baba yako ama babako amepata shida ndani ya maisha, basi nakupongeza. Sisi sote tuko wasafiri katika dunia, lakini kama wewe uko na babako amejidone pen kusema ufike mahali kwenye umefika. Baba ni mtu gani? Baba ni yule ambaye anajua niko in charge ya kufanya iki kitu fulani, kusema mke wangu ama mtoto wangu aendelee. Hata baba iko na kazi kwenye office, kazi yake ni rahisi, lakini msisahau kukua kichwa nyumba sio rahisi. Kama uko baba, inabidi uwe wa kwanza wa kufundisha watoto namna jinsi wanapasha endelea. Neno la Mungu, masomo na namna jinsi anapasha ishi msosiete mtoto. Utakutana watoto wengi wa impoli ama watoto wengi wiko na adabu, ni namna jinsi wazazi wamewafundisha, surtout wanaume, namna jinsi tumefundisha watoto wetu. Baba ni mtu ambaye siwezi kuexplain. Baba ni mtu ambaye amejitoa sana, amekubali omwe akufa, lakini kusema mtoto ama bibi ama familia yake namna iendelee. Acha tuingie ku wa baba ambao wanapato kidogo, wako na kazi ya ngumu. Baba anaenda shambani analima kusema mtoto uweze kusoma, uweze kuishi. Baba anafanya kazi ya kiaskari, anapana mwili yake ili mtoto uweze kuendelea. Ama baba anakamata anatumika kazi ya kusumba mizigo ambayo ina kilo sana ili familia yake iendelee. Wewe ambaye kaka ambao unaniangalia, dada ambao unaniangalia, hata na mama mwenyewe unaniangalia, angalia kazi ambayo Babako amekufanyia ili ufike mahali ulipo. Kama sisi wa vijana, namna ginzi baba umekomalisha watoto wako, unatraite watoto wako, na njo vile mtoto naye kijana tenda iko nafatisha comportement babako ya babake plutôt. Kama baba ulikuwa irresponsable, unakutanaka tu mtoto wako iko mwenye njia ya kukuwa irresponsable. Kama baba ulikuwa responsable, mtoto unakutanaka wa kijana iko nafatisha comportement ya baba yake. Wa baba, Mungu awabariki. Kama unazaa mtoto nje, usikusahau mtoto wako, usisahau, usikuwe irresponsable. Ujue garamia huyo mtoto ambao umezaa. Huyo mtoto ambao unazaa iko na besoin aone aide ya baba yake, aone babake na mjali, aone babake anampatia conseil. Wa baba, Mungu awabariki. Surtout wale ambao wamejidoneshwa familia yao, Mungu awabariki mahali kwenye mko nyote. Najua majorité a 90% ya wababa ni wa responsable. Nikisema 10% njo wa irresponsable. Na wale wa irresponsable, kama uko baba uko irresponsable, hii ni muda wako wa kuchanger. Hii ni muda wako wa kuchanger. Kamata responsabilité yako kama baba. Kamata responsabilité yako, ufanye ile ambayo inawezekana kusema mtoto wako, mke wako aendelee dans le bon. Tusaidiane. Hata mama na baba mnaweza saidiana, lakini unapasha jua baba ni wewe ndio kichwa ya nyumba. Kama kichwa inagonjwa na miguu yote itagonjwa. Tujikaze wa baba, tukuwe wa responsable. Na jua kama wewe mwenyewe kunaniangalia uko responsable, Mungu akubariki. Na kama wewe hauko responsable, hii ni muda haya kwa late. Kamata responsibility yako kama baba. Mungu awabariki mahali kwenye muko, tunawapenda sana. Basi hii ilikuwa fundisho letu na ilikuwa kusouhaiter Happy Father's Day kwa wababa wote duniani nzima mahali unaniangalia. Mungu awabariki na watakia salama, muendelee ku take care familia yenu, muendelee kuikomalisha kiroho, kimwili. So mfanye hiyo ambayo inawezekanavyo kusema kila kitu kiendelee ndani ya maisha. Najua mnatumika sana wa baba. Hakuna kama baba. Wakati unaona wa makazi ya wababa wanafanya kazi ya riski sana. Unaona ni makazi ya riski kutembeza wewe kisoda, nani kunyangula vitu, kuruka makarate, vitu ya mingi balo, vitu vya riski tu ndio wenyewe wa baba tunafanya. Kusema nini? Ili tuweze kulea familia zetu nzuri. Basi Happy Father's Day wa baba wote kwa ujumla. Mungu awabariki, na surtout wale ambao ni wa responsable mahali kwenye wako, hii ni mikono yenu. Tunawapongeza, tunawapongeza na muendelee vile. So na Mungu ataendelea kuwabariki kwa kazi ngumu ambayo mnafanya. Basi huyu alikuwa wenu Jérôme. Mungu awabariki. Basi nitakuomba kama ni tour yako ya kwanza uweze tu kusubscribe kwenye YouTube channel yetu na Mungu atakubariki. Hiyo ndio tu support ambayo tunakuomba. Basi na wewe ambao una magumu, wewe ambao babako ni irresponsable, basi solution ni gani? Ni moja tu, kama Wakristo ni kupiga magoti, unamwombea. Hakuna kitu ambayo Mungu haiziweza, anaweza mbadilisha na tabia inageuka. Basi tumemaliza kipindi yetu, basi acha tuonane kwa fundisho letu ya next week. Mungu akubariki. Bye bye.